Inahitaji mapenzi ya dhati kwa nchi yako. Inahitaji uzalendo wa hali ya juu na utayari wa kulitumikia taifa usiku na mchana ili kuweza kufanya ziara kama aliyoifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mikoa ya Mtwara, Lindi na Pwani. Zaidi ya kilomita 1000, dakika zisizopungua 9000 zimetumika kuwafikia wananchi, kuwasikiliza, kuzindua miradi na kutatua kero mbalimbali. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliwasili Mtwara jioni ya Septemba 14 mwaka 2023 na kesho yake akaanza ziara kwa uzinduzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini pale Mikindani, ambayo sasa itawaondolea wana Kusini adha ya kwenda Dar es Salaam kufuata huduma zinazotolewa katika hospitali ya rufaa ya kanda. Siku hiyo hiyo, yani Septemba 15 mwaka 2023, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alifungua barabara ya Mtwara kwenda Newala na Masasi, akizindua kipande cha kilomita 50 kinachoanzia Mvinata Mtwara. Hakuna kinachosimama. Mheshimiwa Rais akaendelea na nia yake ya kumtua mama ndoo kichwani kwa kuzindua mradi wa chujio la maji la Mangamba ambalo litanufaisha 80% ya wakazi wa Mtwara. Na ni siku hiyo hiyo Mheshimiwa Rais alifika kwenye bandari ya Mtwara na kukagua gati jipya lenye urefu wa mita 300. Kazi hii ya upanuzi wa bandari ya Mtwara inaenda sanjari na nia ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutaka korosho za Mtwara zisafirishwe kutokea katika bandari ya Mtwara, na akakemea vikali wanaokwamisha malengo hayo kwa sababu zao binafsi.
Tumejenga bandari isafirishe mazao, isafirishe bidhaa. Hatukujenga kupamba mji wa Mtwara.
Bila ya kuchoka, bila ya kusita, tarehe 16 Septemba mwaka 2023, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaendelea na safari ya kuonana na wananchi. Aliweka vituo na Nguruwe na Nanyamba na kuzungumza na wananchi, kisha akafanya mikutano Tandahimba na Newala. Akiwa njiani kwenda Masasi, Mheshimiwa Rais alipitia Lupaso, akaomba dua na kuweka shada la maua kwenye kaburi la aliyekuwa rais wa awamu ya tatu, hayati Benjamin William Mkapa. Bila shaka hayati Mkapa angekuwepo leo hii, angefurahi kuona mwanamke huyu wa kwanza kuwa rais wa nchi yetu anavyoendeleza mazuri yaliyoachwa na viongozi waliomtangulia na kuanzisha mengine mazuri zaidi. Baada ya kuwafurahisha watu wa Lupaso, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hakupumzika. Alikwenda kuweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa halmashauri ya Masasi, kisha jua likazama. Palipokucha, watu wa Mangaka katika wilaya ya Nanyumbu walikuwa barabarani kumpokea rais wao, naye akaja kama alivyowaahidi na kuwaletea habari njema kwamba hapo kwao patajengwa kongani ya viwanda, hivyo wawe tayari kwa ongezeko la ajira. Siku hiyo hiyo, yaani tarehe 17 Septemba mwaka 2023, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikamilisha ziara yake mkoani Mtwara kwa mkutano uliofanyika pale uwanja wa Bomani Masasi. Alipomaliza mkutano huo, Mheshimiwa Rais alikwenda Liwale na kuanza ziara yake mkoani Lindi. Ndani ya siku moja alikwenda Liwale na Nachingwea. Alishinda na wananchi, akazungumza nao, wakaeleza kero zao na yeye akaja na majibu. Ilikuwa Septemba 18 mwaka 2023, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipokwenda Ruangwa. Hapo Ruangwa hawakuwa na lolote la kumwomba Mheshimiwa Rais. Wao walijawa na shukrani kwa mengi makubwa aliyowatendea. Kati ya makubwa wanayoyashukuru sana hapa Ruangwa ni ujenzi wa barabara ya Nanganga Ruangwa na Chingwea, ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweka jiwe la msingi kwenye kipande cha Nanganga kwenda Ruangwa chenye kilomita 53.2. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais aliwaahidi wana Ruangwa kuanza utafiti juu ya kiasi cha madini kilichopo katika wilaya hiyo, lakini pia akawaeleza kuhusu ujio wa kiwanda kikubwa cha kubangua korosho katika mkoa wa Lindi. Kabla Ruangwa hawajamaliza kupiga makofi, Mheshimiwa Rais alifika Mtama na kukagua ujenzi wa jengo la ofisi za halmashauri ya wilaya hiyo. Wakati Mtama wanashangilia, wavuvi waliweka chini makasia yao. Asubuhi ya tarehe 19 Septemba mwaka 2023, Mheshimiwa Rais Aliwazindulia ujenzi wa bandari ya kisasa ya uvuvi inayotarajiwa kutoa ajira zaidi ya 30,000, ujenzi wake ukigharimu shilingi bilioni 266. Kazi iliendelea Lindi. Siku hiyo hiyo, Mheshimiwa Rais alitembelea shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Lindi, lakini pia hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi. Kusini kuchele, kazi inaendelea kusini. Kilichowafurahisha wengi ni namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hakuchoka hata tarehe 20 Septemba mwaka 2023, kwani hakurudi Dar es Salaam au Dodoma, bali alifanya ziara ya siku moja katika mkoa wa Pwani. Kubwa katika siku hiyo ikiwa ni uzinduzi wa kiwanda kikubwa cha vioo huko Mkuranga ambacho kitatoa ajira zaidi ya 650. Uite ulimwengu umuone rais wetu asiyechoka. Waite waandishi wa historia waweke kumbukumbu kumhusu rais huyu wa kipekee anayekwenda kijiji hadi kijiji kukutana na wananchi. Mimi ni MtigaAbdallah. Makala hii imeandikwa na Aman Martin, picha zimewekwa vizuri na NassoroBuriani.